Ni aje wazito, ni Alberto, Maisha States. Video ingine hii hapa hivi. Video leo ndakuwa na show benefits za kuwa American citizen. Najua watu wengi wajuangi hizi story, so nisema ndaanza ka series hivi, ni explain hizi vitu zote niki build up towards application ya green card. So nda build hii story mpaka November, October, November. Alafu tutakuwa na video ingine ndafundisha wasee how to fill up your application step by step. Ndio wasee kuja hapa ama vipi wasee? Ndio hivyo hivyo. So kama ni first time kuniwatch kwa hii mtandao, my name is Albert, Maisha States. If you're watching for the first time, kuna video mob sana, you can go watch the other videos. Like the video so far, it helps with the distribution of this video by YouTube. Subscribe to the channel if you haven't already. And if you have any questions, comment down below. Alafu kumbuka kushare video pia, au sio? So video leo tutaongea juu ya the benefits of being an American citizen. No. Mimi ni citizen of America, by the way. Niko na dual citizenship. Niko Mkenya na American. But sijai kutembea Kenya, lakini niko na hiyo passport bado. Naona. So ndio hivyo bana. Sasa ndio topic ya leo. Nimeona ni bring hizi ma educational videos ndio wasee wajue hizi vitu, kwa sababu kuna wasee labda unajua but unajua tu ile haujui kabisa. Na hii video mazee ndaipost maybe next week, kwa sababu at the moment vile naongea hivi saa hii nilidrop computer yangu kwa place moja inaitwa Micro Center. Alafu hata nikipick ndawashow hiyo video nikipick inafaa kuwa ready by next week on Tuesday. So sijui itakuwaje hii wiki kata tu post video, tutaona tu by the way. Lakini nda catch up tu, msijali sana. Leo ni I mean hii weekend ndio kuna game ya Vikings ya kwanza, na nimevaa Vikings. Football season imeanza. American football season imeanza. Na nimevaa shati proudly, naona Skol Vikings. Ndio hii hapa hii outfit yetu sasa. So ndio hivyo sasa. So kuna maswali mob zimeulizwa before. Format yangu nataka kudo video educative, alafu ni do kuna ile story ya Bible sikuwahi maliza, na maliza hiyo story baadaye pia. Lakini na video ingine, alafu ndio Q&A na kuna do live stream on Sunday. Sina comp sahi mazee, nataka kuomba wife, lakini pia sijui ana classes this weekend. You do online classes. So na ku upgrade comp though, itakuwa poa, itakuwa na 8 TB memory, RAM itakuwa 32 or 64 kitu kaa hiyo. I think 32 ndio maximum. Alafu ndaongeza kama external memory ya 20 TB. Ndio sasa nimededicate before ninunue computer mpya, wacha ni exhaust hiyo mzee ndio ikuwe fully, yani niitumie poa kabisa. Sasa ndio story. So leo ndaongea juu ya kitu kama 5 or 6 benefits of being an American citizen. Ni as usual niliprint hizi vitu kwa ile website ya USCIS. Unaona? So kuna kama 6 hivi I think. Nitazilist haraka haraka. So what are the benefits and responsibility of a citizen? Hiyo ndio kitu kaa hiyo, ni get topic ni kaa hiyo. So the first benefit ya ile kwa raia wa America ni ile you're allowed to vote. As a US citizen, you can vote in federal elections. Federal ndio kama ile federal government, unaona, ile kuchagua president. Most states also restrict the right to vote in most elections in the United States as a citizen. So ukiwa na green card huwezi vote, by the way. Juu ni kama vile niliwaambia before, kuwa na green card ni kama kuwa na you're on your way to citizenship. Una enjoy most of the rights but bado hujakuwa raia, you're on your way. Ni kama uko on track. So you can vote. Lakini as a citizen you can vote. Hiyo ndio benefit number 1. Unaona? Aya, benefit number 2, kukuwa American citizen, you can bring your family members to the United States. Unaona? Kama mimi nilibring mother, nika bring mbuyu, nika bring bro. But bro sikumfailia mimi, ni kina mother ndio walimfailia, mother na mbuyu, kwa sababu ni mtoi wao. Unaona? So you can bring family members to the United States as an American citizen. Hii ni benefit number 2. Hii ni ile na go to overall. Alafu benefit number 3, you can obtain citizenship for your children born abroad. Sasa kama ulikuwa Kenya ukazaa watoi Kenya, umekuja hapo umekuwa raia, automatically hao watoi wanakuwa citizen kwa sababu wewe ni raia already. Unaona kuna hiyo privilege hiyo. Hiyo ndio number 3. Number 4, while traveling with the United States passport, ukiwa na shida yote huko outside the US, inasema hivi, US passport allows you to get assistance from the US government when outside the United States of America. Hiyo ni benefit. Hiyo ni benefit number 4. Unaona? Yani as long as una travel na American passport, ukiwa na shida yoyote kama uko abroad, the government will assist you, will help you.
Sema kuwa kidnapped, watachukua personal, we have to get our citizen back to the country. Ni responsibility yao ku take care of the citizens. Alafu number 5 ni ile becoming eligible for federal jobs. Naelewa hiyo ni kitu kingine, majob. Watu za majob za ugaje. Kuna jobs za federal, kuna jobs za private. Kama sasa kufanya post office, hiyo ni federal job. Kukuwa FBI, kukuwa CIA, kukuwa Secret Service, hizo vitu zote hizo ni federal jobs. So kukuwa raia unakuwa eligible for federal jobs. Na post office ilipo poa sana, but ukuja na green card you can't work in the post office kama employee directly, labda subcontractor ama kitu kaa hiyo, yani si directly kabisa, mpaka you have to be an American citizen sababu it's a federal job kama post office. Aya, number 5, becoming an elected official. Iko na restrictions by the way, haiko si ati ni ile unakuwa exactly kama hizi ma council member, house representative, vitu kaa hizo, but huwezi kuwa president as a naturalized citizen. Kama umezaliwa hapo hiyo ni different. Kama wewe ni naturalized citizen huwezi kuwa president. I think hiyo ndio the only limitation. I don't know how, well, they change rules by the way, you never know. Alafu hiyo ni ngapi? 1 2 3 4 5 5 6, okay, 6 7, kutoka 7. So hiyo ndio ile jaro, ile the things you're supposed to do. Alafu na ile tu bonus ni ile showing your patriotism. In addition to becoming a US citizen, it's a way to demonstrate your commitment to the new country. No. Ukuwa raia ni kama umecommit life yako kwa this country inaitwa the great United States of America. Patriotism. No. So kuna voting, bringing your family members to the United States, obtaining citizenship for your kids, traveling with the US passport, the government helps you when you're in trouble outside the US, become eligible for federal jobs, become an elected official. Hiyo ni 7. Alafu showing patriotism ni kama 8 hivi. Unaona? Hiyo ndio kaa ile overall overview ya hizi vitu, kama tuseme you're trying to be a citizen. Unaona? Aya, hiyo ni number 1. So what else inakuja after that sasa? So the next thing ni hivi. So ni ile hiyo ni benefits of becoming an American citizen. What about your responsibility as an American citizen? Unaona? Kuna book tunasoma hapa hivi by the way, nataka kuangalia na explain na Kiswahili. Nasema hivi saa, responsibility. To become a United States citizen, you must take an oath of allegiance. The oath includes several promises you make when you become a U.S. citizen, including giving up all prior allegiances to other nations or sovereignty, swearing allegiance to the United States, support and defend the Constitution and the law of the United States, serve the country when required. Hiyo ni kama kuna ile selective service, kama uko between the age of I think 18 to 20 to 28, inaitwa selective service. Unaweza kuwa drafted uende kufightia US war yao fulani, unaona, wakikuita kitu kama hiyo. Mi I think niko past your age unless ikuwe ile crucial utaniita. So hiyo ndio responsibilities. So hii ni ile tu ile ma overview, unaona. So kuna advantages za kuwa raia wa America compared na green card. Green card ni you're on your way to becoming an American citizen, but American citizen hiyo ni different. Hiyo sasa unakuwa uko na more advantages. So ukiangalia poa kabisa, so hizo niko nimedivide hizi, niko ile ninge kwa website ya hii ya USCIS, nikasema hizo ma responsibility na benefits. So tukiangalia vizuri kabisa kwa benefits, sasa kama as an individual, kama sasa umekuja hapa hivi na green card umekaa, okay, kuna vitu niongee kitu sijui kama, okay, how do you become a citizen? Sijui kama nishaongea story by the way. Inakwanga hivi, when should I start applying for citizenship? Hiyo ndio swali watu huuliza by the way. Unaanza lini ku apply for citizenship? So ku apply for citizenship wasemaje? You must apply, you may file form N400. I think N inamaanisha naturalization, kitu kama hiyo. Application for naturalization N400. Hiyo ndio form ya kwanza. 90 calendar days before you complete your continuous residency requirement. Nasikia story. 90 days prior, kama 3 months before ufike 5 year old. Unaona? Inasema hivi, if your eligibility for naturalization is based upon a permanent residence for at least 5 years or permanent residence for at least 3 years if you're married to a United States citizen. Naelewa hiyo story? So kuja na green card unaweza apply for naturalization 3 months before ufike 5 years old. Suppose ukuja hapa hivi, naweza sema which year ulikuja hapa, tuseme 2007, no, 2017, oh, tuseme 2015 January 1st ndio uliingia States. Kuna 2015, 16 hiyo ni 1 year, 17 hiyo ni 2 years, 18 hiyo ni 3 years, 19 hiyo ni 4 years, 20 hiyo ni 5 years. So 3 months before 20, naona unaanza na 15, 16, 17, 18, 19, 20. So tuseme 19 kitu kama October hivi, October, November, tuseme beginning of October you can send your application kukuwa naturalization. Alafu itakuwa 3 months before your 5 year mark ifike. Hii ni kama uko na green card, kama wewe ni permanent residence. But kuna ile exception, kama umeolewa na mtu, tuseme kama wewe ni hazi wako ama wife yako alikuwa na green card alafu akuwe raia, after 3 years you're eligible to file for citizenship. Unaona hiyo advantage? Ukioa mtu ama ukiolewa inakuwa 3 years, ukamna green card ni 5 years. Unaona hiyo ndio difference sasa, hiyo ndio difference hizo vitu mbili. So as an so acha niseme hivi, if your eligibility for naturalization is based upon a permanent residence for at least 5 years, nasikia hivyo, hiyo ni ile ya kuna green card. Or hiyo ni ya pili, permanent residency for at least 3 years if you're married to a United States citizen. Mbona hiyo advantage? Unajua hiyo story sema watu wakuja hapo wanaolewa, ndio hiyo sasa. Ukiolewa, in 3 years you're eligible to file for citizenship kwa sababu umeolewa na American. So you're becoming when ni marriage, through marriage na kuna through green card. Hizo ni mbili sasa. Aya, question nyingine watuuliza, most frequently asked question ile, when can I apply for the United States citizenship after green card? Nikaa tumeanswer already. Nasema hivi, if you are a green card holder with no special circumstances, you can apply for United States citizenship at least 5 years after obtaining your green card. Msikie kitu, 5 years after, exactly 5 years to the date. You also must have physically lived in the United States of America for at least 30 months, 2.5 years out of those 5 years. Msikie sasa, kuna hiyo requirement ingine, 2.5 years umeishi United States physically. So kuna hiyo exception before file. Aya, another most frequently asked question: how long does it take to get United States citizenship after applying? Duration nasema ni kama 18 to 24 months ukiapply. Naona the current average processing time across all offices is 15.5 months. The whole naturalization process includes application processing, the citizenship interview, an exam, and an oath of allegiance takes between 18 to 24 months on average. How long will my citizenship application take? Ndio hiyo kitu kaa hiyo sasa hivyo. Can I apply for, hii ni saa nyingine, can I apply for US citizenship after 4 years of green card? Tushaongea story, tushasema ni 5 years, 4 and 4, 4, 4 years 9 months. Applicants are required to show that they have resided continuously in the United States for 5 years before applying. No. See legal basis or resident see legal hiyo kama kuna ile inapatia na nini ile legal, kuna hiyo specific inaongea hiyo story. Resident continuously resided continuously in the United States for 3 years in the case of qualified spouses of a US citizen. Unasikia hiyo? So kama unaolewa 3 years una qualify kwa naturalization. Kama una kama green card ni 5 years. Unaona? So nyi wase wote mko mtaani, kujeni hapa muoe mtu. Just they get your point. Yeah, that's what they're trying to say, by the way. Hiyo story ya kujeni hapa muoe mtu. So ndio hiyo sasa. So hizo ndio benefits za kuwa American citizen. Unaona? Lakini kuna, acha tuseme disclaimer before niendelee, kwa sababu ndalista ile ndakuwa detail.
Understand kitu moja, niko na bonga na mabesti yangu pia, hata na bro na kila kitu. Kumbuka kukuwa na green card si kwa mdosi, ni opportunity. Ni kama una ime open up opportunity. Understand hivyo. Kuwa na green card si kuwa na do, ni green card tu. Kuwa na do, you have to work hard. It's a different ball game. Unaona? So ukuja hapa hivi uanze ku work hard. Kumbuka hivyo. It's a different ball game. We work hard na vitu zingine. Usi work hard useme ati na work hard ndio ati kupata green card ndio udosi. Hapana, there's things you have to do. Suppose kuja hapa States kama uko na umekuja hapa for the first time, I mean if you're young, if you're 19 ama uko 20, advisable. Mimi ndo nasema hivyo, labda wasio contradiction nikisema vitu zingine. Kama uko 20, if you're young enough, advisable. Kama uko 20, advisable ukuja States. Ingia shule. When you're young, ingia tu shule. Malizana na hiyo 4 year degree, umalizana naye. Sababu ita open up more opportunities ukisoma. Lakini kama uko older, maybe like uko 30s, 35, hapo ndio sio ile route yangu msema ile ya trucking, sababu ukuja hapa hivi kama uko 35, ile muda time ishakupita kidogo, unaona? So utaka ile you want to make money as fast as possible ndio catch up na kila kitu. Lazima muongee mambo ya trucking ndio hivyo. Sababu trucking is a very easy job. Unajua unaenda 1 month of training, alafu unaanza kudo job after 1 month. Okay, maybe nasema after 1 month of training jipatie 6 months of experience. 6 months to 1 year. Lakini kumbuka kama wewe ni mgeni umekama hapa hivi States, the first year umeget, naweza break down. Kuna best yangu mmoja kwanza amekuja huku, alikuwa Dubai, labda namficha, sijui kama nampata kesho, kesho sijui niko aje schedule, nitamtafuta kesho nimweke kwa mtandao kama atakubali, by the way. Hata labda atawatch video. So hii ukikama hapa hivi the first year, the first thing, okay, go through your deeper. The first year ukikama hapa hivi, hii tu ni kama nataka kuexplain wase ndio waelewe. Utakam na uta get green card. Ukisha get green card, utaenda apply social security. Social security hiyo ndio number, social security number, SSN. Hiyo ndio makaratasi. Kama sikia makaratasi ni gani? Uko na social security, hiyo ni makaratasi. That's what we call makaratasi, social security. Green card ni green card. Green card ni important ku travel outside the US. Unaona passport ya Kenya na green card kama ni Mkenya, Tanzania na green card, Uganda na green card, Rwanda, Burundi na green card, Somalia na green card hivyo. But kama uko na social security number umepewa, hiyo ndio makaratasi by the way. Makaratasi ni social security number. Uko na hiyo number, auambiangi mtu yote hiyo number, unaimemorize alafu unaiwacha home. So unaingia kwa ile hapa kama state facilities, wanakupatia state ID before get license. Alafu unaanza kutrain for driving. Hiyo ndio procedure, kitu kama hiyo. So after that ukisha get hiyo, uko na social security na state ID, those are two forms of government issued IDs. So with that you can get a job, any job. Uko hauna social security, uko na passport, hauna state ID, wewe ni kemboi, wewe ni mkimbizi. Unaona? Utapata job za chini ya maji, ile msana atakulipa bila atakulipa. Hiyo ndio yoga hustle by the way. Kuja hapa hivi bila makaratasi, kuna hustle fulani utapitia. Yani uta make process yako itakuwa longer than usual. Unaona? If you're willing to take the sacrifice, it's up to you. But ni poa kuja legal ndio uanze uhit the ground running. Unaona kitu kaa hiyo? So ndio hiyo sasa. Alafu ukisha kuna green card after a few years, ndio zaamua alafu sasa useme from now on nda get my own things. Ndio musema hiyo trucking. Unaingia hapa the first 2-3 months ku settle down, alafu unaanza ku drive. Oh, lazima udrive gari for 1 year at least. So your first year ushachoma yote. The second year ikifika tu hivi, unaingia chuo ya trucking, una get your license. 6 months down the lane usha drive truck, unakuwa na experience. By the third year you should be making about 6 figures basically, $100,000 per year probably, or even more. By the seventh year iko labda usha double hiyo pia, 200,000, a quarter million. By the fifth year labda ni 300,000, 400, half a million. 4 years unaona na increase tu hivyo hivyo. So by the time after 5 years you should be making $1 million. Kwa una do trucking na uko na hesabu yako right. Si ile tu na kama una buy truck moja alafu una relax. Unaona? Hiyo ni kama if you're older than 35, like if you're 35 and older. Hapo lazima uko na dosa haraka haraka. But if you're younger and you still have time na kuna mtu anakuhost ule kama familia and they can stand you going to school, you're better off going to school. Hiyo ndio advice yangu. Ina make sense wase kitu kaa hiyo? Sasa basi ndio hivyo. Tuta come back kwa hiyo, acha niongee mambo ya citizenship first, alafu video next after hii nda compare kwa hii segment, nda compare Citizenship na green card, ile difference na video next ya hii, but ndakuwa na Q&A pia in between hapo hivyo, na ile story ya Bible nimalizia wase. Okay, sasa so the next thing ni gani? What are the benefits of being a citizen? Hii sana nataka a summary. Mtu anauliza, what are the benefits of being an American citizen? Number one, hii ni kwa as an individual. Kama sasa tuseme ni mimi nimekuwa raia, niko na green card, nimekuwa na raia. Hii sasa ni individual benefits, ile tu, si ile overview. The first individual benefit ya kuwa American citizen ni hivi: una get protection from deportation. Unaelewa? Kama una majuala utakuwa deported, but if you become an American citizen, you have protection from deportation. Becoming an American US citizen protects you and your children from deportation. Ina make sense? Sababu huwezi of course they know which country you came from, but wewe umekuwa naturalized citizen, so they can't deport you. Law itakusupport. Hiyo ni benefit to an individual, ile yani the first crucial benefit, sababu msee hana makaratasi, for example, ana social security, amekemboi, yogopa kukuwa deported. So msema hiyo story, by the way, mnajua hizo story. So as an individual, the benefit ya kuwa American citizen, the first, the most crucial, ile big picture, is protection from deportation. Alafu number two, citizenship for your children. Unaona, suppose umekuwa raia na uko hapa States, that's the time to bring all your kids here, sababu utawaleta hapa, kwa sababu hiyo ni benefit as an individual, ina benefit ku bring, you have a right to bring your children here. Aya, number three, family reunification. Naona mi nikamsikia sikuwa na watoi Kenya, ama labda nina mtoi Kenya. Msee yote akona mtoi wangu ainue mkono ndamleta. Ni joke, lakini you never know, labda nilipatia msee ball mahali. Kama una mtoi wangu, nitafute ni bring mtoi hapa. I mean, mi ni bring buyu na mother, ni wa bring hapa hivi. So hiyo ndio family reunification. Hiyo ndio number 3 benefits kwa individual kukuwa American citizen, family reunification. Alafu number 4 nishai mention already, unakuwa eligible for government jobs. Unaona kitu kama post office, hiyo lipo poa sana by the way. Kuna medical, kuna insurance, kuna retirement, kuna pay yao ni poa, unafanya kazi za 8 hours, uko covered. Yani I don't think ni iko na benefits more kufanya kazi kwa federal government by the way. Ni ma six figure salary, wana keep up na inflation. It's good to work for the government by the way. I'm serious. Kumbuka hivi tukaa hizo as a citizen, si green card. Unajua mara moja tukiongea story, muonge ile point ya green card, kwa sababu wasio watakam kama uko na green card the first 5 years, but once ushakuwa raia, you can work federal jobs. Naona hiyo ni namba ngapi hiyo? Hiyo ni number 4. Aya, number 5, to an individual, freedom to travel. Hiyo hata sio uambia. So vile passport ya America yoga strong. You know how strong that passport is, ndio? I think iko accepted in so many countries. Ukiingia mahali wanakutake seriously, wanakutreat differently kama uko na American passport. Kama uko na Kenyan passport ni kawa ni madharau. Mnajua hizi vitu by the way, usafiri unajua hizi vitu. Unaona? Hiyo ni number to an individual benefits an individual. Alafu the last, which ilikuwa first kwa ile general, ni ability to vote. Unaona? Kama the first time ni vote, nilivote ya Obama alikuwa president 2008. Asikuwa raia bado. The second time yake. Unaona, nilikuwa ni vote the second time I think. So the first time nilikuwa bado niko green card akiwin. So hizo ni 6 to one individual benefits. So naweza break down. So kuna book kuna hapa hivi, naweza soma tu hiyo sentence, sema many opportunities are available only to United States citizens. This Citizenship Day, we are breaking down some of these benefits and encouraging citizenship eligible lawful permanent residents to take the next step and become a US citizen. Ni kama inaku encourage. Kama una green card, kuwa raia, kwa sababu kuna benefits. Utabring family yako. Hata kama uko solo, yani kuwa raia. So yeah, first ile ni break down vizuri ile protection from deportation. Acha nisome tu hii kitu ni download. Nasema hivi: becoming a US citizen protects you and your children from deportation. As a lawful permanent resident, certain criminal convictions could make you deportable. Nasikia story? Ukiwa na green card, ucommit crime, you could still be deported. Kwa nini? Haujafika ile, bado uko in transition, hiyo 5 years, uko probation ya 5 years. But once you become a citizen, They can't deport you anymore. Utabaki hapo, utaingia jela hapa. But ukiwa nini, green card, utafanya crime, utaingizwa jela bado, you'll go to jail. Ile ukishamaliza miaka yako ya jela hivi, they'll deport you. Unaona? Hauna choice. So hiyo ndio benefit ya kuwa citizen. Alafu hiyo part 2 inasemaje? Hiyo sasa ile protection from deportation. Alafu hiyo ya pili nini? Conviction. Some actions put you at risk for permanent residence consequences such as deportation. Ile utakuwa deported kama uko na permanent residence, na kama wewe ni raia, you won't be deported. Criminal, kumbuka hivyo. Kama one of the biggest one I think ni prostitution. Hiyo unatupwa nje. Hiyo ni mbaya sana as a permanent resident. Lazima ukuwe na good moral ndaongea hii story by the way. Ndaka zile ma sijui kama niongea kwa ile last video, maybe niongee ni touch kidogo. Ile kuna requirement ya becoming a citizen. Wanaangalia record yako. Kama uko na ma DUI, umekuwa na ma crime, hata labda utapita hiyo mtihani. Watakuwa tu at bay, green card iki expire wata review. Hata za kutupa nje bado. Yaani green card si a surety. Hiyo tu ni ile you're on your way to becoming a naturalized citizen. So kumbuka hivyo, ukuja na green card, maze, be on your best behavior. Hii ni opportunity bana. Unaona? Hii ni opportunity. At least so far before Kenya ianze kuamka iko na my investment kwa kila mtu, the whole population, see very few take advantage of hizo opportunity. Sasa sawa se. Haya, ingine ni ile ya pili sana, number 2, na zi expand na ile nimesema zile the benefits to an individual. Number 2 ni ile citizenship for your children. Kana sasa kitu nimesema hivi, children under the age of 18 who are lawful permanent residents automatically become US citizens when their parents are naturalized. Since individuals cannot apply to naturalization until they turn 18, this is truly a gift from parents to your children. Na la hivyo mse, kama uko States na umekuwa raia, eno bring watu wako wote hapa. Unaona? Ile bring watu wote hapa hivi, watu woi, hiyo ni ile children. Aya, number 3 ni the same kama children, but hii ni ile ya familia. Vile mimi ndio bring mother na mbuyu hapa, unaona? Number 3 ni ile family reunification. Unaona? So ni hivi, US citizens can file immigration petition with the government to reunite with family members. Although they can file petitions only for their spouses, minor children, and unmarried adult sons and daughters. Masikia hivyo, acha ni repeat. Nasema unafanyia nani kabisa? They can file for like you, any ile kwa they can file for their spouses kama wife yuko Kenya, minor children, si wala shakuwa over 18, minor under 18, unmarried adults, hata wala unmarried adults wako adults already, unmarried adult sons or daughters, wote anaweza failia wote. Unaona? Suppose kama nikifailia bro na ameoa, akuja hapa hivi na green card, after some time pia yeye atakuja I bring any reunification, eventually kila mtu anakam. Hiyo hata hiyo ndio idea yangu by the way. Mtu akani bring kila mtu hapa, ile navuta tu watu pole pole, one by one, mtu mmoja mtu mmoja mtu mmoja. Familia nishamaliza immediate family, but tu bro mmoja ndio akikuja ndio sasa itamalizia story, alafu inaanza kuchukua kuzo. Kama kuna kuzo yuko hapa hivi kwa hiyo familia, kama uncle ana mtu mmoja hapa wawili, asta boda tafuta ule kuzo ule, hakuna mtu wao hapa, ndio nimvute, ndio pia akuja kuvuta familia. Unajua kitu kaa hiyo, yani family reunification, hiyo ndio inamaanisha hivyo sasa. Alafu hiyo ni number 3 benefits. Number 4 ni nini? Eligibility for government jobs. Hii nimesema mara mob sana. Kuna jobs za gava zingine ni poa sana by the way, very good jobs, zina keep up na inflation. Unaona? Okay, mimi mudu job na gava to some jobs, ile independent contractor. Unaona? Ukidu job na, acha na for example, suppose ukuwa truck driver wa wewe, sio una truck yako, ni driver tu wa gava. Ukuwa truck driver, gava inalipa $56 an hour. Sikia hii story. Umeelewa? Ukiduia gava ni $56 an hour. We imagine $56 as a truck driver, $56 an hour. Hiyo si ni ganji poa, piga hiyo hesabu. Which means ukidu 10 hours, hiyo ni 560. No. Ukidu another, hiyo ni 10 hours, ukidu maybe 40 hours a week, hiyo ni 2000 something. 60 times 2, 120, 2240 a week, which means kwa mwezi 10,000. Ni 10,000 kabisa. So ukitoa tax ni kama 3,000 kitu kaa hiyo, 2500, unabaki na 7500. Hiyo ni do poa, hiyo ni do poa sana by the way. Na bado na benefits, kuna health, kuna nini. Hiyo ni job ya gava. So hiyo sema ati eligible for government jobs ni kitu poa sana. Wacha tuseme vile umeandika hapa hivi, ndio sema hivi. Some jobs are available only to the United States citizen. Such are those in the federal government. Additionally, naturalized citizens on average do better economically than non-citizens. Nasikia story. As a group, they earn between 50 to 70% more than the non-citizens. Nasikia hivyo? Nimesema nini mambo ya dere? Uko na green card huwezi get hiyo job kama hiyo 56. Uko raia una get job. Green card huwezi get hiyo job kabisa. Utakuwa na truck ndio, labda ununue truck yako, hiyo ni different. Hiyo ni short nyingine. But gava ile tu job, kama unapenda kufanya job, unasema mimi siwezi buy truck mazee. Mimi napenda tu job yangu, naenda job na punch in, kuna soko hivyo. Naturalized citizen utapewa $56 an hour. Alafu next year kama inflation imeenda juu itakuwa labda 70. Who knows? Juu nikuja hapa hivi in the beginning ilikuwa sijui ni 30, 35 kama 10 years ago. Sahi 56. No. Last year ilikuwa sijui ni 48. Sasa imeongezeka na ka $8 from last year to this year. No. Ndio hivyo bana. So hiyo ndio government jobs. Alafu hapo umesema hivi, umesema have, okay, acha nirepet as a group. Okay, acha niseme the whole thing. Nasema some jobs are available only to US citizens. Such of this in the federal government. Additionally, naturalized citizens on average do better economically than non-citizens. As a group, they earn between 50 to 70% more than non-citizens, having higher employment rate and are less likely to live below the poverty line. Nasikia story. New citizens could also see individual earnings increase of 8 to 11% directly tied to more job preparation, better employment matches, and a greater ability to switch jobs. Nasikia story. So kwa raia kuna benefit. Utakuwa na more marketable. You're an American. Green card, you're on your way. No. So you have to be on your best behavior ndio ukuwe naturalized citizen. Usiue mtu, usipigane vita. Kuna vitu mob nataka kumwambia wase wasidu hizo vitu. Haya. Hiyo ni ile number 4. Nime expand number 4. So hii next ni nini? Number 5. Freedom to travel. No. Travel time during a given year is restricted. US citizens have the freedom to travel without these restrictions. Nasikia hivyo? They also have the opportunity to seek help and protection of U.S. embassies, consulate abroad in the event of a personal crisis or civil unrest. Suppose nikikam Kenya, alafu kuwe na maandamano, nipigiwe mamawe mawe ama nishikwe. If I'm abroad, I can call the US consulate ama nikimbia kwa hiyo US consulate, watani protect. Sababu I'm a citizen, they're there to serve me. No. Hiyo ndio advantage ya kuwa raia. Hiyo ni number 5. Number 6, ability to vote. Hiyo nimesema na nimesema na nimesema mara mob sana. Kuvote ni kitu poa sana by the way, kama wewe ni raia. Unaona? So the right to vote is also a benefit of the US citizenship. Only citizens have the opportunity to elect the leader they believe will best represent themselves, their families and their communities. Unaona? Kuna hao say, yani kuna si vote ya nani, si vote ya, kuna ile down ballot. Kuna president, huyo ni federal, alafu kuja kwa state yetu kuna maybe senators wako wawili, kama sisi tuna wawili. Alafu mahali unaishi kwa house representative, unavotia house. Alafu kuna hao ma head of school, kuna ma judges wa district, kuna ina mpaka ile ina break down mpaka the smallest level. Kama una police station, kuna sheriff, kuna ule kama school district head, kuna hizi malevel, ma judge, manini. Si vote yao wase wote. Labda ndakamna hiyo kitu ni washughuli mna vote. Sijui kama niko nayo last year, last time. Ndai bring. Ndaka hiyo note ni bring. So kuna hiyo advantages, unaona? Advantages vitu kama hizo.
Yani as an individual. Tumesema nini? Number one, protection from deportation. Number two, citizenship for your children. Number three, family reunification. Number four, eligible for government jobs. Number five, freedom to travel. Number six, ability to vote. Isn't it six to six benefits of being an American citizen? No. It gets better. Inafungua more opportunity. So when you have a green card, be on your best behavior ndio kuja uapply, usucceed na vitu kama hizo. Alafu kuna zile vitu extra pia imesema kama other benefits. Naweza soma hii ni kama others, ile bonus points, unaona? US citizenship comes with many other benefits. Unaona? Than a legal permanent resident. Live, work, and pay taxes here, but do not have the same access to public benefits. Umesikia hivyo? A US citizenship comes with many other benefits. Legal permanent residents live, work, and pay taxes here, but do not have the same access to public benefits. Some public benefits and programs, such as Medicare, no, may require legal permanent residents to pay expensive premiums. Nasikia hivyo? Hiyo ni insurance. Citizenship ensures equal access to critical, important benefits for older people and people with disability. No. Hiyo ni citizenship. Many immigrants feel a strong connection to their country of origin, but U.S. citizenship does not mean losing your heritage. In fact, many countries even allow dual citizenship so that you can maintain your status both in your home country and in the US. Kama mimi, it's not. On Citizenship Day and all year long, New Americans Campaign partners across the country are helping legal permanent residents achieve their dreams of citizenship and obtain a more secure, successful status in the United States. So mnaelewa hiyo story sasa. So kuna benefit mob za kuwa American citizen. So kuwa na green card, you're on your way to be a citizen. Do the right thing. Kwa ile ya permanent residence uliangalia the most important thing ilikuwa nini? Paying taxes. Niko na hizo vitu by the way, hata ziko mbali, ziko hapa hivi, naweza ziangalia tena. Sasa hivi nimeanza kuprint notes. No, nimeanza kuprint notes sasa. Sasa niko na notes hapa hivi. Mtaka ni wa mail ya ama ni ku email na ku email, unaona? Unaona? Iko wapi ile ma requirements? Okay, unaona? Iko wapi? Ndio hii hapa. Hii ni requirements. Hii ilikuwa last time. Unakumbuka? Ile paper ilikuwa nasema last time ndio hii hapa hivi. Ilikuwa nasema nini? Ikasema as a permanent resident, you are required to obey all the laws of the United States and its locality. Locality ni kama county, city, kama hii mahali tunaishi hapa kuna association. Hiyo si kama law, but kuna vitu siwezi do kwa hii house. Siwezi play loud music, juu ina interfere na my neighbor. You have to obey all the laws. Hiyo ni ku obey law number one, the most important thing as a legal permanent resident. Ya pili ni gani? Required to file income tax returns and report your income tax to the United States Internal Revenue Service and state taxing authorities. Unaelewa hiyo story? Number two ni kulipa taxes. Number one ni kufuata sheria. Number two, lipa taxes. Alafu number three nasema nini? Expected to support the democratic form of government. So una support government, hiyo ni number three. Alafu number four nini? Nimesahau gani? Number four, required to register with the Selective Service if you're a male age between 18 through 25. Naona Selective Service ni kitu ilikuwa kama kuna war, unaweza ingia war ni kijana 18 to 25. You know, Selective Services required to. Mimi nikikuja huku niko 27, so kama nili miss hiyo kitu ina nini. So ndio hivyo bana. Notes ndio hizo nimesoma zote. Hizo the last week. The last video. Sasa ndio hivyo sasa. So wasee ndio hivyo bana. So ile do ndakuwa na make hizi video ndio hivyo hivyo. Ile ndaanza kama sasa hivi nimeanza hii story ya citizenship. Hii na prepare ndio green card ikianza kwa application ikianza nda walk through.
Tuta apply pamoja ama vipi wase, tuta apply pamoja. Tutasema enda upige picha hivi, fanya yani everything, kwa sababu wase waliuliza hizo maswali kwa comments, lakini ni ile ndio imake itakuwa easier. I'm not the only one doing it. Wase wengi huonyesha hii kitu. I think Ibra ashaonyesha, Owen Kenyan American Home ashaonyesha. Kuna wase wengi wanaonyesha hizi vitu. Hata mimi this time nimeanza hii channel January this year, by the way. Last year nilikuwa na do na channel zingine inaitwa Al Haul. Kuna channel ya first ni inaitwa Al Haul. Hiyo ni kama tu ile yangu ya first, ile nilikuwa natupa tuma video ovyo ovyo. Alafu kuna Al Haul Incorporated. Hiyo ni ya trucking, but ni ya kizungu. Niko na bwa kingosa kwa hiyo nini channel. Naweza ambia why I stopped nini posting. Computer yangu ilidedi. Miss computer ilidedi, by the way. Nili edit pa ikadie kabisa. Alafu siku hiyo kubuy hizi ma memory ilikuwa very expensive. So kile na do, kuna kompyuta moja hiyo imedie, ijadie kabisa, ni kama 8 GB, alafu iko na 1 TB memory. 8 GB ni RAM, 1 TB memory. Maybe naweza increase to 16. So labda ndai nini, naipeleka kesho, ile ingine sijapiki ingine bado. Naipeleka kesho alafu ni wawachie wa upgrade maybe kwa 16, waongeze maybe 4 TB ama 8 TB memory. Alafu nitumiange hiyo for live stream. Niweke tu permanently hapa hivi ndio tukikama hapa hivi live stream ina kick in mara moja. Alafu pia naweza kupost kwa hiyo video nyingine hiyo ya tracking pia. Lakini Maisha States ni Maisha States. Ili pa kuwa outdoor. Ni vile sahii nimekuwa so busy na job. Sina elewa wase. Kama sahii comp mazee imedie. Hii video sijui mtaiona lini, by the way. Hopefully sijui kama naweza tumia computer ya wife. Juu unajua ukianza kuedit video kuna vitu tumezoea. Kuna zile ngoma nimeko nazo hapa, vitu yani kuna vitu mutumia zile ma tools za kuedit video ziko at my disposal, my fingertips. Nikichukua kompyuta ya mtu mwingine inakuwa hard kidogo kunini kumaneuver. Ama labda naweza kuedit na SSD. Niko na SSD kama tatu sahi. So ndio hiyo, kuna video mob mazee zimebaki baki. Kuna weddings ndio hiyo wafanyia ile wedding. Alafu hata kuna video moja itakamia nani? Inaitwa nani huyu msee? Huyu msee wa NTV, Daring Abroad. Alidu ya best yangu moja inaitwa Jojo interview. Tamu Grill. Hao ndio wasemu deal nao. Ataipost tu sometime in the future. Mtaiona tu. Hiyo video mkiona hiyo video ya Daring Abroad mtaniona huko, by the way. Nikanivaa trao ya grey, shirt ya niko wedding, niko na shirt wedding. Unaona? Mtaniona huko, by the way. Hata mimi nilimrecord pia, nilimrecord. Mle nilitumia sijui nilitumia anyway, nimesahau jina yake. Mbona sahau jina yake msee? Akili ina freeze bana. Ah, mnajua jina yake Daring Abroad. Mazee, mbona sahau jina yake bana, Daring Abroad bana. Nasikia vibaya nitafute jina. How dare me? How daring there's a sahau jina Daring Abroad. Daring Abroad jina yake ni nani bana? Ah, akili ina freeze bana. Ngoja nipata sahi sahi tu. No. NTV. NTV Daring. Daring Abroad. Ndio hiyo. Chams Media. Ah. Angalia mimi. Alex Chamwada. Alex Chamwada ameinterview Jojo. Unaona? Jojo ndio buda Fanaka. Fanaka Nation. Mure kwa Fanaka everywhere anaenda. Ile kama naweza, unaona? Kuna ngoma zake pia. Alikuwa State Fair juzi juzi. So mum record everywhere. Hata kuna show zingine zina come next week hivi ndio record zote. Alafu kuna ma auto show mbili zina come, I think ni next weekend hivi. By then nitakuwa na computer. Alafu nyingine kuna events zina come za outdoor. Alafu pia truck yangu ina shida shida, sijui kama itakuwa poa, sijui kama do job next week. Nimeicheki mazee ni kama sijui tutaona tu mambo ya truck nitawaambia. Naweza kuwa labda home the whole of next week, hata sijui poa. But tutaona tu anyway. So ni hivyo mazee. Je, mtangoja video, comp imekufa. Comp imekufa by the way. Ilikufa kabisa. So nataka ni hawa sisi sijui wanasema it should be a 1 or 2 hour thing, but kila saa wanasema ati oh we have to do this and that, oh we have to do nili drop last week. So sijui hata sijui nini wanataka by the way. Juu kama wana give all these excuses ati hawana glue ya kuifunga nini nini, mi sijui. But anyway, mi sina siwaharakishi as long as amalize hiyo kufix hiyo video, I mean kufix hiyo comp, turudi back to post my video. So msipoona video hii weekend mazee, na apologize in advance bana. Msijali mazee, kuna videos ziko already, video ziko already, vile sijazi edit.
Sasa hapa nakuwa na backlog ya video mob, lakini sawa, tunakatch up, tunakatch up. Job imeanza kupungua pungua kidogo. Alafu nataka kupeleka ma outdoor hizi ma summer karibu kuisha by the way. Inaishanga September 20th hivi. Hata kabaridi kameanza kuingia kiasi kabaridi. Unaona? So na football, kuna football imeanza, baridi imeanza kuingia. Unaona Vikings. Vikings ndio hiyo. Nisema hata nimesevisha hati nilibuy sijui summer. Sema ndaingoja mpaka game ianze, unaona? Nike. Unaona Nike. Inakaa poa, inakaa poa. Ni Vikings. Ni Minnesota. Sasa ile mvanga nyingine ya Raiders, lakini Raiders ni wa California. Alafu mtaiona sijui Raiders, nisha make naye video hapa Raiders kwa video za old old. Anyway, ndio hivyo, acha niache rant mob. Sasa leo ilikuwa hivyo bazee, ilikuwa benefits ya the benefits and responsibility of being an American citizen, naturalized citizen. Alafu the benefits to an individual. So maybe next video nda compare between green card na maybe green card na nini ingine na naturalized citizen. Mi niko green card. Niko na green card for a while, nikaingia. Siku hizi niko naturalized citizen. Ai, imekuwa siku mob. Hata mother ashakuwa raia. Mother yangu ni raia, mbuyu wangu ni raia. Mbuyu amekuwa raia, sijui kitu kaa hiyo. Ashaka over 5 years, I think so. Mother ni raia, mbuyu ni raia, sis ni raia, bro ni raia, sis mwingine ni raia. Sisi wote by the way, you know. Hii ndio achievement yangu ile tu small victories here and there. Unaona? That's what niko na aim yangu ilikuwa hivyo. Sasa hii juu wote ni maraia kwa independent, that's good. Unaona? Kuna tu bro mmoja na Fatu ndio tumuunganishie pia. Yeye itakuwa hard kukam juu hata sijui kama atakuja by the way. Unaona? Huyu bro hiyo mpaka hii ngoma ya Maisha States ndio yeye bana bro. Msanii. Lakini kila saa sema naongea juu yako, anasema ah, usiniseti. Naambia ah, nishasema already. Ndio hivyo basi wase, nashukuru. Thanks for watching once again. Kama unawachi for the first time, jina langu ni Al, the guy behind Maisha States. Mwambie ngwase, kumbuka hizo matrio. Naona, like, subscribe if you haven't already and share the video. Hizo ni vitu tu naona tu ile kwa yani kwa hisani yangu mzuri, yani ile I'm encouraged sababu mnanipatia feedback alafu na produce hiyo video. Unaona? So hiyo interaction ina work out. Unaona? Kamera bado napatiana. I wish miaka 10 ningejua ningesema 5K, hata sijui ningesema 10K challenge. I thought I'll get there faster, but you know, ni wase mkishare itafika mapema ama ni timing. Ndio mi huwezi force wase wa watch kitu unataka kuwatch. Ni ile maybe the right time itafika. Unajua hivyo. Mi si making video kila siku. Mi video zangu ni kama intention yangu ni kama nisemeaje, si ati 10K ilikuwa tu kama ka challenge hivi. Si ati ni nataka wase wa learn hizi vitu. I want like the young generation wa learn hizi vitu for free. Unaona? Vitu mimi I've paid to learn some of these things. I want to give them out for free. Unaona? Hata nilisema last time ndapatiana nini, ndapatiana one of these things hapa iko mbele yangu hapa. Siwezi na kamera moja by the way. Finally nimetumia kamera sasa hii, nimefigure out hii FX3. Imenisumbua hii kamera. Ah, wazee. Imenisumbua. Hii kamera imenisumbua sana. So if you have any questions, suggestions, ideas, positive criticism, negative criticism, comment down below. Ama kama una aibu aibu kidogo, email. Email yangu ni nini? maishastates@gmail.com. Hiyo ndio email. Alafu unaweza pata kwa IG, Instagram, kwa TikTok, maisha underscore state, @maisha_state. So kuna Instagram maisha_states, TikTok maisha_states, alafu email ni maishastates@gmail.com. Those are three ways to reach out to me. No. Mu reply kila mtu. Kama sija kureply, sina hiyo nini, I'm working on your hiyo swali umeniuliza. Kuna video ideas nimepewa, nimeziandika down. I will do the videos. No. Ile tunasema tuna in the future na do video ya ku apply green card specifically. Like tuta walk through. Tuambia wase kila mtu, haya, piga picha, piga picha eh. Kaka computer, mpaka kwa computer eh. Haya tuanze kila mtu tu apply at the same time, kila mtu to apply. Naona. Imagine kuna msee yuko hapa hivi, siwezi sema jina yake, labda namuuliza kwanza. Alikuwa Dubai, Middle East. Aliwatch Maisha States. Sasa yuko hapa, yuko kama half an hour away. Ndammeet, ndambring kwa video by the way. Kama atakubali, unajua si kila mtu atakuingia kwa kamera. But siku hizi nimekuwa bold, siku hizi muenda tu. Nishakuwa na ile confidence ya Ibra by the way. Oh, Ibra yuko by the way, Ibra yuko. Ibra apost kwa YouTube channel yake saa hii, atakam baadaye.
Ako na inaitwa ni Huku US Official. Hiyo ndio TikTok. Huku US Official ndio TikTok yake mpya. Alafu ako na Huku US Clips, I think. Whatever ana post kwa Huku US TikTok, ana post kwa Huku US Clips. So mtafutie, ndaka hiyo link in the description below. Na advertise. Sababu hata ambia mtu nimemseti. Pia aliniseti by the way. Ibra aliniseti in a good way, si kwa ubaya. So mtakuwa na Ibra muone kwa TikTok ama kwa Huku US Clips. Hiyo ni yeye pia. Ina make sense. Sasa sawa, sema nimeshukuru. Vikings. Cheza Vikings, eh? Skull, sasa ma skull. Mazee nimekata weight, mazee hata nashangaa. Oh, by the way, mimi ni coach siku hizi, mimi ni coach pia mimi.
Maisha States manze.
Pia mimi ni coach, nafundisha wasee ku lose weight. Unaona? So ndio hivyo mazee, Vikings wanakam. Vikings. Na tumuscle mtu, na tumuscle twangu tu ujinga. Unaona? Muscle ziko bwana, ziko. Na sizeeki bure. Unaona? Vikings wanacheza kesho ama ni leo, hata sijui. Saa ngapi sasa hivi? Sijui. Kuna game ya Vikings ya hii weekend. Sijui kama ni pre-season kitu kama hiyo. So sawa, sasa basi nimeshukuru. Thanks for watching. We'll see you next time. Peace.